Jana nilikuwa naangalia vyombo vya habari nikaona mkuu wa mkoa wa Mara akiwa Tarime vijijini akihangaika na kushangaa sana jinsi ambavyo kwa miaka mitatu iliyopita halmashauri ya Tarime vijijini wamepewa na mgodi ule wa North Mara zaidi kidogo ya bilioni 9 na hazijulikani zimefanya kazi gani. Nikasema niwaambieni wabunge wangu, hivi inakuwaje? Kwa sababu sisi wabunge ni madiwani pia. Inawezekanaje hela nyingi kiasi hicho kwenye halmashauri zinachezewa ovyo ovyo na halmashauri yenyewe ni ya chama chake Mheshimiwa Heche? Tukija hapa sisi ni mafundi wa kunyoshea vidole mawaziri, kumbe sisi wenyewe huko mambo yetu yani taabani. Kwa hiyo ni mshauri Mheshimiwa Heche, hebu aende akashughulikie ile boriti kwanza, ile boriti kubwa sana kwenye jicho lake. Vinginevyo kampeni ya mwakani nyepesi tu. Bilioni 9 iko wapi? Bilioni 9 iko wapi? Utajibu nini? Tumeona haya huko huko, kama sio kweli atatueleza siku moja. Hela nyingi sana hii, halmashauri yoyote nyinyi madiwani upate bilioni 9, Kongwa kule nipate hizo mimi, wala serikali sihitaji chochote cha kwao kwenye bajeti yao. Namaliza mengine yote bila tatizo. Waheshimiwa wabunge, leo asubuhi wakati nakuja huku nilikutana na Mheshimiwa Mkuchika waziri. Sasa siku zote tukikutana tunasalimiana, lakini leo hataki kunisogelea, ananisalimia kwa mbali, anafanya hivi. Kila nikimsogelea anarudi nyuma, anafanya hivi. Sasa nikasema sijui hii maana yake nini. Nikaona nijiulize kwenu, mimi mheshimiwa leo kulikoni? Lakini baada ya yeye nikakutana na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, yeye ananifanyia namna hii. Nikasema, Mheshimiwa Nchemba, unaendesha bodaboda? Kwa kweli juzi tumepigwa. Leo asubuhi namuuliza mwenzangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi juzi? Ananiambia acha kabisa, kulala kabisa. Mimi baada ya dakika 40 zile goli 5 nikafunga na TV nikaenda kulala, maana haiwezekani hata kuangalia tena. Lakini tumegundua vijana wetu kumbe baridi bwana, baridi kule, baridi sana Alexandria. Sasa na wenzetu kwa sababu hawawezi joto, tumepanga mechi ya Dar es Salaam ichezwe kuanzia saa 8 kamili. Kwa joto lile la Dar es Salaam Waarabu wataiona, watakipata. Lakini mwisho jamani, si tulikubaliana uzalendo? Sasa Yanga mbona uzalendo hamna? Wameshangilia kweli kweli.
Ndio maana tumetoa pole.
Kwa hiyo nawaasa ndugu zangu wa Yanga, uzalendo jamani.